Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu la kufungua sherehe hii ya siku ya wakulima inayofanyika kikanda hapa jijini Dodoma. Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa waoneshaji wote waliokubali wito wetu, kubali kushiriki nasi kuonesha teknolojia mbalimbali za kuongeza tija na thamani katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Natambua kuwa wanatoka sehemu mbalimbali za nchi, wangeweza kuamua kwenda kushiriki maonesho kama hayo kwenye kanda zingine, lakini wametupa heshima kubwa kuja jijini Dodoma. Pato la mkoa wa Singida linategemea sana sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kutokana na sababu hizo, maonyesho haya yatakuwa ni chachu katika kusukuma maendeleo kwa kutumia teknolojia zinazooneshwa. Ni utaarifu umma kwamba ni zaidi ya miaka 9 mfululizo mkoa wetu unazalisha ziada ya chakula. Shughuli za kilimo zimeendelea kutekelezwa ikiwa ni katika kujihakikishia usalama wa chakula na malighafi ya kulisha viwanda vilivyopo. Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani 477,967 mwaka 2016 mpaka 2017 hadi kufika tani 726,771.3 mwaka 2021/22 kwa kuwa na ziada ya tani 184,595.6 kutokana na makadirio ya idadi ya watu 2,008,000 waliopo katika mkoa wetu. Aidha, uzalishaji wa mazao ya biashara umeongezeka kutoka tani 151,965 mwaka 2016/17 hadi kufika tani 342,405 mwaka 2021/22. Ndugu mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto za tija ndogo katika uzalishaji unaotokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, mkoa unaendelea kutekeleza ujenzi wa miradi ya umwagiliaji. Katika mwaka 2023, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan umeupatia mkoa wa Singida bilioni 34.17 kwa ajili ya ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ya msingi iliyopo wilayani Mkalama, jumla ya ekari 2000 na bilioni 1 zitalimwa na bilioni 1.8 kwa ajili ya kuanza shughuli za awali za ujenzi wa skimu ya TM Masagi iliyopo wilayani Iramba yenye jumla ya ekari 4000. Aidha, miradi mingine ya umwagiliaji itakayoanza kutekelezwa katika mwaka 2023/24 katika mkoa wa Singida ni pamoja na miradi ifuatayo: Skimu 15 za jumla ya ekari 13,833 zitafanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu na ujenzi. Skimu 12 zenye jumla ya hekta 7285 zitafanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu na ukarabati. Mabwawa 6 yatafanyiwa upembuzi yakinifu, usanifu na ujenzi ambayo yatamwagilia eneo lenye ekari 4900. Tunatarajia kwa baada ya kukamilika kwa utekelezaji wa miradi hii, mkoa utakuwa na eneo lenye jumla ya ekari 32,018 za umwagiliaji sawa na asilimia 65.85 ya eneo lote la heka 47,000 zinazofaa umwagiliaji zilizopo na wakulima 80,045 watanufaika. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Singida kwa kushirikiana na wadau wa kilimo na wafugaji unaendelea kutoa elimu kwa wakulima na wafugaji juu ya matumizi ya kanuni bora za kilimo na ufugaji. Matumizi ya pembejeo za kilimo na mifugo yanasisitizwa ili kuhakikisha kuwa tija ya uzalishaji inaongezeka. Katika kipindi cha mwaka 2023/24, kiasi cha tani 395 za mbegu za alizeti zenye ruzuku ya serikali sawa na shilingi bilioni 3.1 zilipokelewa na kutumika kwa wakulima. Aidha, mbolea ya ruzuku ya serikali tani 2973 ya thamani ya shilingi bilioni 4.1 zilipokelewa na kutumika na wakulima. Sekta ya mifugo, jumla ya lita 2664 za madawa ya kuogesha mifugo yenye thamani ya milioni 119 zilipokelewa na kutumika na wafugaji. Aidha, jumla ya majosho 34 yamejengwa kwa gharama ya shilingi 742. Mkoa utaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha pembejeo za kutosha zinapatikana na kuwafikia wanufaika kwa muda mwafaka ili kuhakikisha kuwa tija ya uzalishaji inaongezeka katika sekta ya kilimo na mifugo. Matarajio yetu kama mkoa ni kuona kwamba tunaingiza maonyesho ya kilimo Nane Nane kwa tukio ambalo litawakaribisha watu wenye teknolojia mbalimbali kitaifa na kimataifa kwenye kuwezesha mageuzi ya kilimo, uvuvi na ufugaji wa nchi kwa kuonesha ni kwa namna gani wanaweza kumfikia mkulima, mvuvi na mfugaji kwa teknolojia za kisasa ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi Hasa kwenye kanda yetu ya kati yanayofanyika katika makao makuu hapa Dodoma. Mkoa wa Singida una mkakati wa kuhakikisha kuwa wadau wake wote wenye maeneo ya vipando katika viwanja hivi vya maonyesho wanavitumia kwa shughuli za uzalishaji katika kipindi chote cha mwaka badala ya kusubiri msimu wa maonyesho ya Nane Nane.